Mashindano ya Qur'ani tukufu ya Afrika mwaka huu yapo insha Allah. Na kwa mwaka huu mashindano yatakuwa tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6:30 mchana katika uwanja wa Taifa au uwanja wa Mkapa. Mashindano ya mwaka huu yatakuwa insha Allah mashindano ya 21 yatakayoshirikisha nchi 21, na mgeni rasmi tunayemtarajia si mwingine ni Rais wa Baraza la Mapinduzi au Rais wa Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na mgeni maalum tunayemtarajia ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa mashindano haya tangia yaanze hayajawahi kusita ila mwaka jana 2020, na yalisita kwa sababu ya gonjwa la Corona. Na kwa sasa alhamdulillah nchi yetu inaenda vizuri na Mwenyezi Mungu anaendelea kuilinda na kuibariki, na ndio maana tunatangaza rasmi kusema mashindano yapo tarehe 25 mwezi ujao wa 4 mwaka huu 2021. Mara ya mwisho, ndugu wa Tanzania, kufanya mashindano haya yalikuwa au ilikuwa mwaka 2019, ambapo tulibahatika kuwa na mgeni rasmi adhimu, adimu, muhimu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hakika alitupa heshima kubwa sana kwa ujio wake na alituachia alama kama Waislamu wa Temeke na wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, pindi alipotupa takriban heka 1.5 eneo liliopo hapa Mwembeyanga, na tayari ujenzi wa ile kituo cha afya ambacho alituambia tukijenge, tayari ujenzi unaendelea na sasa hivi tupo gorofa ya kwanza. Kwa alama hii aliyotuachia hayati, basi bila shaka itakuwa miongoni mwa sababu ambazo kila tukiona jengo hilo ni kumkumbuka juu ya wema na ihsani ambao ametuachia. Kwa ndugu waandishi, niseme tu ya kuwa zawadi nono mwaka huu, zawadi kuu mwaka huu ni nyumba. Ni nyumba ya kisasa yenye vyumba vinne, yenye master, yenye full tiles, yenye full gypsum, yenye vyumba vinne na ua pamoja na frame ya duka. Nyumba hii ipo hapa hapa Temeke. Thamani yake tutakuja kuelezeana siku ya mashindano. Na nyumba hii ataichukua na atajichukulia zawadi hii endapo mwaka huu mshindi wa kwanza katika nchi 21, mshindi wa kwanza atakapokuwa ametoka Tanzania, iwe Tanzania bara au iwe Tanzania visiwani. Hii itakuwa ndo nyumba ya mshindi wa kwanza endapo atakuwa Mtanzania. Kwa nini endapo atakuwa Mtanzania? Sote tunafahamu ya kuwa hao wanakuja kushiriki si Watanzania, wametoka makwao na pia hawaruhusiwi kumiliki nyumba katika nchi yetu. Kwa hivyo wao, mshindi wa kwanza akitokea nchi nyingine, zawadi yake ni milioni 20 za Kitanzania, pesa taslim, ikiwa sio Mtanzania.
Kwa sababu mpe pesa aende akanunue nyumba nyumbani kwao huko, kama ni Nigeria, kama ni Burundi, kama ni wapi. Lakini ikiwa ni Mtanzania ataipeperusha hii bendera, basi kwa furaha Al-Hikma Foundation imemwandalia nyumba ya kisasa iliyopo hapa hapa Temeke.